Nakusalimu mpenzi mtazamaji na karibu sana katika siku nyingine, siku ya pekee ambayo Bwana amekuwa mwema kwetu tunapoendelea na mfululizo wa siku 10 za kufunga na kuomba. Na leo ikiwa ni siku ya 6, tutaendelea kubarikiwa hapa na Mchungaji David Mmbaga ambaye ni mkurugenzi wa idara ya uinjilisti kutoka jimbo dogo la kati mwa Tanzania, yani CTF. Na hivi punde anayetufungulia kipindi ni Joshua Maro, na baada ya Joshua kuimba moja kwa moja tutaenda kubarikiwa. Mimi ni Spora Mseli Molontalima, kwenye kamera yuko Dennis, Rebecca Dennis, Obadia Mbwambo, lakini pia tuna Inyari Kisai hapa katika dawati la ufundi. Endelea kushiriki linki hizi na wengine, na Bwana akubariki sana unapoendelea kuwa sehemu ya baraka katika masaa haya ya jioni. Karibu.
Jiweke tayari, jiweke tayari, pambano bado, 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 pambano bado la kuhitaji. Jiweke tayari, jiweke tayari, pambano bado, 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 pambano bado la kuhitaji. Ni kweli machozi yanabubujika machoni pako, simanzi nyingi moyoni mwako umesononeka. Tena una nguvu, hizo ni
Hizo ni silaha.
Bado hujashindwa, amka tena, jipange sasa na tena, pambano bado la kuhitaji. Jiweke tayari,
Jiweke tayari,
jiweke tayari,
jiweke tayari,
pambano bado, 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 pambano bado la kuhitaji. Jiweke tayari,
jiweke tayari,
jiweke tayari,
jiweke tayari,
pambano bado, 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 pambano bado la kuhitaji. Ni kweli umekosa, umevunjika moyo,
Umevunjika moyo,
lakini bado, bado, pambano bado la kuhitaji.
lakini bado,
Una nafasi
Una nafasi tena, Mungu akakupa tena, kakuamini tena, kakukubali tena.
Ana kusudi nawe,
Jiweke tayari, jiweke tayari, una nafasi tena, Mungu akakupa tena, kakuamini tena,
tena, maana amekuona, ana kusudi nawe, jiweke tayari tena, tayari tena, pambano bado la kuhitaji, pambano bado la kuhitaji, pambano bado la kuhitaji. Barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mwinjilisti amefanya kazi nzuri. Mungu ambariki sana.
Ni wangapi leo ni mara yao ya kwanza kuwa nasi hapa? Nione mikono. Nasema leo ndio mara yangu ya kwanza. Nyosha mkono. Oh, wapo wapo. Karibuni sana. Mungu awabariki sana. Nitoe taarifa ya kile ambacho tumekifanya siku ya jana. Jana tulikuwa na target ya kufikisha shilingi 2,890,000, tukatoa shilingi 1,328,000. Kwa hiyo tuna kaupungufu kadogo sana ka 1,561,000. Hako Bwana atakaliza na tutafanya tena kesho. Sasa sijajua kama ndugu zangu kule iko sawa sawa, tunaweza tukaona kazi inayoendelea sawa sawa. Mnaiona kazi inayoendelea? Naongea na watu au na binadamu? Imeanza kuonekana eh? Na wale ambao wana follow online naamini kabisa nao wanaona kile ambacho kinaendelea. Hiyo ndiyo fedha ambazo mmezitoa, kazi inaendelea na imefika hapo na bado inaendelea. Mi peke yangu tu ndiye sioni. Basi na mimi nimeanza kuona sasa. Hiyo ni mubashara, yani ni hicho ambacho kinafanyika sasa hivi hapa. Kwa hiyo kiwango chochote cha fedha ambayo ulitoa, kazi inaendelea. Si ndio kauli mbiu yetu ya Tanzania sasa hivi eh? Kazi, sisi tunasema kazi iendelee. Lakini hapo ni kazi inaendelea sasa hivi hapa. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Wakati watu wanabatizwa, ile fedha yako uliyotoa, haijalishi kiwango, Mungu ndiye anayesoma moyo. Nimeona wakati naangalia online watu waliochangia, nimeguswa sana na vile viwango ambavyo ninaviona. Pastor Mjema yeye aliona tu jumla ya yote. Mimi nilikuwa naona kila mtu anavyotoa anatoa kiasi gani. Nimeshangaa kuna mtu mmoja ambaye namtaja kwa jina moja kwa sababu za kiusalama, anaitwa Faidha, mmeshaelewa mpaka hapo. Amechangia shilingi 5,000. Sio kitu kidogo sana hiki. Mungu anaangalia nini? Moyo wa mtoaji. Kwa hiyo wakati watu wanabatizwa hapo, ile fedha yako uliyotoa itashuhudia. Haleluya. Mungu awabariki sana. Mimi nimeguswa sana na moyo ambao umeonekana. Basi kwa siku hii ya leo pia tutaanza na utaratibu wetu wa maombi, na niombe. Siku ya jana Pastor Elisha tuliombewa na wachungaji. Kulikuwa na watu wengine ambao walikuwa waombe mara ya kwanza, ambao walikuwa ni nadhani wazee wa kanisa kama sijakosea. Kama yale majina utakuwa nayo utanisaidia ili waje hapa mbele kwa ajili ya maombi ya kuombea hili box. Na leo nina somo niseme muhimu, sijui nitumie lugha gani, muhimu sana. Na nitakapokuwa naendelea kuliwasilisha hapa au kabla, muombe sana Mungu akupe masikio ya kiroho ili ulielewe. Maana hili somo la leo ukilielewa utabadilisha mfumo wa maombi. Haleluya. Kwa hiyo mwambie Mungu, nipe masikio ya kusikia na kuelewa hili somo, maana hapa ndipo kuna siri kubwa ambayo itabadili mfumo wako wa maombi. Mchungaji Elisha, kama huwakumbuki ni imepotea, hakuna shida, hakuna shida. Naomba wazee wa kanisa wote walioko hapa wasimame. Wewe ni mzee wa kanisa, simama. Wazee wa kanisa walioko hapa ambao mmetoka Central Tanzania Field CTF, nyosha mkono. Pastor Mjema, umeona lakini? Simama uangalie. Waliotoka CTF, nyosha mkono. Hatujambo Pastor Mjema, yani CTF tuna wazee wa kanisa wa kutosha, tuna wachungaji wa kutosha. Kwa nini msitupatie tu amina jamani? Haya shusheni. Aje mzee mmoja kutoka Central Tanzania Field. Aje mzee mmoja. Mzee mmoja njoo hapa mbele. Nitawaelekeza cha kufanya sasa hivi. Wazee wa kanisa kutoka, msikae wengine msikae, kutoka ECT. Nyosheni mikono. Waliotokea ECT. Nyosha mkono. Asante sana. ECT, ECT. Haya. Nitachagua sasa yule bwana pale, yule aliyevaa shati jeupe. Wewe huyo huyo, usiangalie mwingine. Njoo. Kwa hiyo ECT na CTF wakae. Waliotoka SEC, Southern. Southern atakuja huyu aliyevaa nguo ya Kiafrika. Wewe hapo ndio una nguo ya Kiafrika wewe. Wengine wamevaa kikoloni, kizungu. Njoo hapa. Njoni hapa mbele na mtaangalia kule watakavyotuongoza kwamba tutasimamaje. Tunapoingia kwenye maombi ya awali haya, mzee utaomba kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapokuwa hapa tunaiombea serikali yetu pia. Kama hakuna amani hatuwezi kufanya ibada. Naombea kichwa cha serikali ambaye ni rais wetu. Wewe utaombea yote yaliyoandikwa pale. Yote. Na wewe utaombea somo la leo. Linahitaji maombi sana kwa sababu kuna siri ziko hapo. Tukizielewa tumepona. Kila mmoja atafute nafasi na kupiga magoti. Tafuta daima utakatifu, fanya urafiki, fanya urafiki na watu wote, na watu wote, na watu wote. Nena siku zote, nena siku zote na Bwana wako, na Bwana wako. Baraka uombe, baraka uombe kwa kila jambo. Rudia, baraka uombe, baraka uombe kwa kila jambo.
Baba yetu na Mungu wetu uishiye mahali pa juu sana, jina lako litukuzwe milele zote.
Amen.
Tunakushukuru Yehova kwa mikutano ambayo umeruhusu watumishi wako tuifanye kwa wiki nzima. Mungu wa mbinguni, tumekaa mahali hapa kwa uongozi wako, lakini pia upo uongozi wa kidunia, lakini pia upo uongozi wa kinchi. Mungu wa mbinguni, cha jioni ya leo Baba, tunamkabidhi rais wetu Mama Samia mikononi mwako. Mungu wa mbinguni, anapoongoza taifa hili Baba, akaliongoze kwa hekima na kicho mbele zako. Maana Mungu wa mbinguni, pasipokuwa uongozi wake na ngazi zote zilizokuwa chini yake Baba, amani itatoweka na kazi yako haitasonga mbele. Tunapokuwa katika uongozi wake Mungu wa mbinguni, tunapata uhuru na kuweza kueneza neno lako. Tunakabidhi jioni hii uongozi mzima pia wa kanisa zima kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu. Mungu wa mbinguni, tunaomba tukiamini katika jina la Mwana Yesu Kristo, amen.
Amen.
Baba yetu mfalme wa amani, jioni ya leo tena tunapiga magoti mbele zako, tunakusihi Mungu wetu utupokee haja zetu. Kuna watu tumeleta haja zetu mbele zako, tumeingiza na kuleta kwenye boksi hili.
Ni kitendo cha imani tukiona ya kwamba Mungu utatujibu. Kila mmoja aliyeandika shida yake na kuileta kwako Baba, ukaisome na ukajibu sawa sawa na mapenzi yako. Na mtoto wako atakapokuwa amejibiwa, ameweza kupatiwa haja yake, sifa na utukufu zikurudishiwe Mungu wa mbinguni. Baba, twanyamaza kimya tukiamini ya kwamba umetusikia. Amina.
Amina.
Baba yetu na Mwokozi wa maisha yetu, uketie mahali pa juu mbinguni, asante Mungu kwa utukufu wako, asante kwa baraka zako. Umekuwa nasi toka mikutano imeanza mpaka leo, Mungu uko nasi. Baba yetu na Mwokozi wetu, naliombea somo la leo, tunaomba Roho wako Mtakatifu akaweze kuwa ndani yetu, ili Mungu tukaweze kuelewa somo hili. Baba yetu na Mwokozi wetu, na pia ninawaombea wale wote Mungu toka siku ya kwanza mpaka siku ya leo wameweza kujumuika pamoja nasi kwa ajili ya mikutano hii. Mungu tunaomba tunapohitimisha mikutano hii, basi tukaweze kupata kile ambacho Mungu umeweza kutuongoza. Baba yetu na Mwokozi wetu, tunasema asante kwa yote, tunaomba tukiamini kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Bwana wabariki. Mungu wetu, yeye mwamba, kimbilio taabuni, msaada penye shida, ulio karibu sana. Tusimame wote. Mwamba wetu kutupumzisha, yu kivuli kuburudisha, yu mwongozi katika njia, kimbilio taabuni. Ukawe nasi tena katika somo hili, ili utukufu baki kuwa wako. Ujuzi wetu wa lugha, elimu za dunia, ufasaha wa maneno vikakae pembeni, ili wewe ukachukue hatamu. Lengo ni watu wakuone wewe. Kwa jina la Kristo Yesu tumeomba, amen. Mambo muhimu katika maombi yako. Mambo muhimu katika maombi yako. Maombi ni kitu ambacho hakiepukiki. Hakuna mtu ambaye anaweza akakiepuka. Lazima kifanyike. Upende usipende, lazima uombe. Dini zote zinafundisha watu kuomba. Zote. Lakini style inaweza kuwa tofauti, lakini zote zinafundisha watu kuomba. Na tukubali tusikubali, kuna protocol au itifaki ya namna ya kuendea kila uongozi au utawala. Sasa niwaruhusu hili kwa leo, ninawaruhusu. Utakapoona kwamba kuna sehemu nimeongea kitu nimekuacha, ninakuruhusu hapo hapo ulipo niambie rudia hapo au kazia hapo, nitaelezea vizuri. Tuko sawa sawa? Maana sitaki kwenda kwa spidi tu ya kumaliza kipindi, target yangu nahitaji uweze kuelewa. Kwa hiyo protocol au itifaki ni kitu muhimu sana katika kila aina ya utawala. Kwa unapokosea itifaki, unaweza ukashindwa kumfikia yule ambaye umelenga kumfikia. Kwa hiyo mgogoro unakuwa ni kwenye itifaki na namna ya kumfikia. Kwa mfano, unapohitaji kumuona mkuu wa mkoa, kuna itifaki zake. Naongea na watu au na binadamu? Kila kitu kina itifaki ya kwake. Kwa lazima uweze kuizingatia itifaki ya kitu, ndipo unaweza kupata faida ya kitu fulani. Sasa tumeshindwa kuelewa itifaki ya kimungu tunapoingia kwenye maombi, Kwa hiyo kuna wakati tumekosa majibu ya maombi, sio kwa sababu Mungu anatuchukia, ila ni kwa vile tumekosea itifaki. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeanza kuelewa. Amekwambiaje? Anaanza kuelewa eh? Bado. Safi kabisa, ndivyo ninavyotaka hivyo. Unaweza ukalalamika, Mungu hajibu maombi yangu, Mungu hanisikii, lakini kiukweli kusema Mungu hakusikii unakosea. Maana Mungu anasikia kila kitu. Sikio lake sio zito. Unaposema Mungu hanijibu, unataka kuniambia Mungu ana upendeleo. Wakati Mungu hana upendeleo. Yesu anasema baba yangu anawanyeshea mvua wema na wabaya. Mungu yupo kwenye level ya kutokupendelea kiasi kwamba kuna mtu ambaye unatamani asitendewe lakini Mungu anamtendea. Na nashukuru Mungu amebaki kuwa Mungu, maana Mungu angekuwa wewe tusingeishi. Hata Mungu angenipa mimi cheo chake, akaamua tu ananiambie Mmbaga nakupa cheo changu kwa dakika moja, kuna watu ningewabadilisha maumbile wanaovalia suruali huku. Ningesema tu kwa vile umetaka kiuno kiende hapo kishuke. Lakini Mungu hayuko hivyo. Na nimewaandaa mapema kwa sababu kuna saa itanigharimu hapa. Kuna vitu sitaki kutoa akilini, nitavisoma, ni paragraph kama 2-3, mtaniwia radhi nizisome kama zilivyo, maana sitaki kudailuti ujumbe wake. Ni kutokea shuhuda kwa kanisa zito kabisa. Kuto kujua protocol au itifaki kunasababisha tusione matokeo. Baadhi ya vijana wanakosa interest na kanisa, wanakosa kuvutiwa na kanisa kwa sababu kuna namna ambavyo kanisa halikidhi maswali yao. Kwa hiyo wanaweza kuja kanisani kwa sababu amefosiwa kuja, amelazimishwa. Lakini ukamwambia hebu chagua, nakwambia huyu Mungu mimi ninavyomuona hata mimi simuelewi. Niliwaambieni kisa changu wakati niko nachunga kanisa la Tegeta hapo. Akaja mama mmoja na kijana wake. Mama yuko vizuri, amemlea kijana kwenye mambo ya imani. Kijana amemkataa Mungu, hamuelewi Mungu. Na alipokuja pale mama akatarajia kwamba niweze kumuelewesha kijana ampende Mungu. Kwa hiyo mama amekaa, kijana amekaa hapa. Tunaongea. Nikamwambia mama, hebu niache niongee na huyu kijana. Nikamuuliza shida yako nini? Akasema mchungaji, mimi sina mpango na Mungu. Anasema nilikuwa namtii Mungu vizuri wakati niko hapo, lakini sasa hivi ni mtu mzima, sitaki tena. Nikamwambia kwa nini? Anasema simuelewi Mungu. Na sababu ya kwanza anasema baba alikuwa anaumwa, nilifanya maombi ya kufunga, nikafanya kila nilichoambiwa, nikatoa na sadaka, nikafanya kila nilichokuwa nakiweza, lakini bado baba yangu alikufa na ndiye pekee maana Mungu kabisa, simtaki tena. Nikamshika mkono nikamwambia nakupongeza na kuunga mkono, achana na huyu Mungu. Mama akanitazama kwa jicho fulani kama nimekuletea usaidie alafu ndipo unaharibu. Nikamwambia achana naye, huyu Mungu ni complicated, usihangaike naye. Akamgeukia mama yake akamwambia huyu ndiye mchungaji ninayemtaka. Mama naye akanitazama, pastor unaharibu. Nikamwambia kijana na kuunga mkono, huyu Mungu achana naye. Mama akasubiri nitaendelea kuongea, nikanyamaza. Nikamuuliza, je, una swali lolote kabla hatujamaliza? Huyu mama alitamani kuni. Yule kijana akaongeza swali sasa. Akanambia, pastor, ndio nina swali. Nikamwambia uliza. Kwa nini bado unamhubiri huyu Mungu ambaye wewe mwenyewe umekiri ni complicated? Nikamwambia ukitaka sasa tuanze kujadili. Akasema hapo ndipo unijibu. Nikamwambia huyu Mungu ni complicated, na kama hujamuelewa usimfuate, maana utachanganyikiwa. Nikamwambia cha kwanza kabisa, ana watu wake wa kwanza aliojifunua kwao, taifa la Israeli. Lakini kuna siku aliwaacha wakachukuliwa mateka. Walimuomba na walitoa na sadaka, lakini asubuhi Babeli ilivamia, wakachukuliwa mateka, wakatembea mguu kwa mguu kutoka Palestina mpaka wakaenda Babylon. Complicated Mungu huyu kabisa. Wanamuomba lakini bado akawaacha. Kwa Kwa huyu Mungu kuna saa utamuomba na bado atakuacha. Eh? Na bado jamaa wakaingizwa katika mgogoro wa ibada na wakaingizwa katika moto. Hapo ndipo Mungu alipojitokeza. Complicated kabisa. Kuna saa unaweza ukamuona na kuachia kama vile unashindwa, kumbe ndio anashinda. Kwa hiyo ukimweka kwenye vipimo vyako utachanganyikiwa kabisa. Tukaanza kuelezea tabia ya Mungu na jinsi alivyo. Ndani ya masaa mawili naendelea kuongea, kijana natoa machozi. Naongea natoa machozi, naongea natoa machozi. Mwisho nikamuuliza unasemaje? Anasema kwa mara ya kwanza umeniletea picha ya Mungu niliyempoteza. Huyu ndiye ninayemtaka. Haleluya. Unasema pastor, kwa nini ulitangulia na maombi mengi kwenye somo la leo? Hapa ndipo nitawaonyesheni nyie mnaabudu sanamu bila kujua. Na nitawapa ushahidi kwenye roho ya unabii kwenye kitabu ambacho nimewatajieni cha shuhuda kwa kanisa. Mtaona ushahidi kabisa kwamba umeingia kanisani siku zote, lakini ndani yako una sanamu unayoiabudu na hujui. Ndio maana maombi hayajibiwi. Protocol. Mungu hana upendeleo. Lakini nikwambie hili, naongea kwa ujasiri wote na malaika wakiwa wamenizunguka na Mungu ananitazama. Ninamwamini kwa 100% hajawahi kuniangusha hata siku moja. Hata siku moja. Hakuna siku ambayo nitakuletea taarifa nikwambie kuna hiki nilimwambia kan disappoint. Nitakuwa muongo mbele ya watu. Amenitendea kila nilichomuomba. Sasa lakini pastor, inakuwa kuaje? Kuna saa niliomba vibaya akanirekebisha. Kwamba uliniomba hivi lakini sio mpango wangu, hii ni mbaya. Unaonaje ukichagua hii? Nimewaambieni maombi yetu yamejaa one way traffic, sio two ways. Kazi yetu ni kupeleka, kazi yetu ni nipe hiki, nipatie hiki, niponye ugonjwa wangu. Hakuna muda unaokaa na kumsikiliza usikie na yeye anasemaje. Kuna saa inabidi Mungu akukosoe. Haleluya. Mimi nampenda sana Petro. Na wanaonifuatilia sana wanajua katika wanafunzi wa Yesu nao wasifia sana ni Petro. Kuna mwanafunzi mmoja tu ambaye alichaguliwa baada ya Yuda Iskariote kufa. Anaitwa Matia. Msinifahamu eh? Hata injili hajaandika mpaka anaondoka. Ile jamaa sijui alikuja kujaje. Kuna ndume moja nayo haijaandika, ilinikera nikaanza kuifuatilia. Mbona jamaa sioni chochote? Lakini kwenye historia ambayo haipo kwenye Biblia, tunaziita extra biblical sources. Nikashangaa huyu jamaa alifanya kazi kubwa sana, anaitwa Tomaso. Tunafahamu Tomaso eh? Alifanya kazi kubwa India. Kubwa. Mpaka sasa hivi kuna waumini wa Tomaso wako India. Mkienda kule siku moja kwenye tour mtatembelea, mtaona mpaka na kanisa lake. Ila naye ilikuwa ni chuma kingine cha pua. Yaani mpaka unawatazama unasema hao watu walichapa kazi. Ndugu zangu bado hatujapiga kazi. Sikujua Pastor Mjema, kumbe Tomaso alikuwa engineer wa majengo. Alivyoenda India, mfalme wa kule akampatia kazi ya kuchora jengo kwa ajili ya kasri ya mfalme. Maana alifahamika anafanya kazi vizuri sana. Jamaa akapewa pesa ya mchoro na ujenzi, kusomea ujenzi. Hela yote Tomaso aliyopewa akaweka mfukoni, akaenda kujenga makanisa. Hicho nacho ni kichwa. Mfalme anasubiri akabidhiwe kasri yake, hakuna. Ikabidi awambie askari, kamata huyu jamaa. Ndume ikakamatwa. Tomaso, hela zangu ziko wapi? Akasema nimejenga ufalme wa Mungu. Si mnajua huyo ni wa kukamata na kufunga. Jamaa akapigwa ndani. Fungwa kabisa. Wakati amefungwa, ndugu yake na mfalme akafa. Tomaso akasikia kilio, maana alifungwa kwenye gereza la mfalme. Nafikiri wale ambao mnasoma historia mnajua wafalme walikuwa na magereza aina kadhaa. Kuna ya watu wa kawaida, alafu kuna magereza yanakuwa katika eneo territory ya mfalme. Watu wake wanafungiwa hapo. Tomaso akasikia kilio, akamuuliza askari, kuna nini? Akaambiwa ndugu yake na mfalme amekufa. Akasema namfahamu huyo jamaa, alikuwa rafiki yangu sana, kwa hiyo inawezekana kwenye kuchora michoro walikuwa pamoja. Asema naomba mniruhusu angalau niende kuona mwili wa marehemu kwa mara ya mwisho. Asema hatuwezi kumwacha, ngoja atoke. Mfalme akaambiwa, asema mleteni, lakini na pingu.
Ndume ikaletwa, ilivyotazama maiti hivi, akasema kwa jina la Yesu, maiti ikanyanyuka. Unamfunga tena? Tomaso akaachwa. Mtakaoenda tour mtasikia historia wanaisimulia pale wale tour guide. Tomaso akaachiwa. Huyu Mungu anachanganya kabisa. Anakuambia nguvu ninazo. Tena kwenye Biblia wakaandika naye mtu wa Mungu Elisha akapata ugonjwa uliomuua. Alafu yeye anazikwa, inabakia mifupa, analiwa kabisa na kila aina ya bakteria, akabaki mfupa. Wanahitaji kuzika askari wao wako vitani kati ya Waisraeli na Washami, wanakuta majeshi yanakuja, sema hakuna kaburi, sema lakini kuna la Elisha hapa. Mwekeni mtu haraka. Akawekwa. Ile wanasukuma jamaa, anagusa mifupa ya Elisha, anafufuka, anajifungua sanda mwenyewe, anawafuata wenzake. Hata ingekuwa wewe ungekimbia. Mmemzika mtu unashangaa anawafuata nyuma. Alo, nisubirini wote wote pamoja. Complicated. Usipomwelewa huyu Mungu jinsi alivyo utachanganyikiwa. Ndio maana Musa alivyomuuliza jina lako ni nani? Akasema mimi ni Mungu niliyemtokea Ibrahimu na wengine wengi, kawaambie hivyo. Musa akagoma kwenda. Maana Musa alijua jina linabeba uwezo. Nitakuabuduje wewe? Umefeli. Sasa niende kuambia habari zako Mungu uliyefeli. Watu wako wanatumikishwa hapo, ni maskini, hawana nini. Hapana, mimi siendi kuambia. Niambie jina lako nani? Anasema basi kuna jina moja ambao hata Ibrahimu halijui, ila mimi leo ndo nakwambia. Sema jina gani? Nitakuwa hivyo nitakavyokuwa. I am who I am. I will be who I will be. Mbona unanichanganya zaidi? Anasema nikikwambia jina langu ni Mwamba, siku nikija kama moto utanikimbia. Narudia. Moja ya majina ya Mungu ni Mwamba. Si ndio hivyo eh? Nikikwambia mimi ni mwamba, utaenda hospitali. Ili siku ya mtego ikija huko ICU. Hallelujah. Kwa hiyo kuna saa ukijikuta huko chini umeanguka, usilalamike. Muulize Mungu una mpango gani na mimi? Kwa sababu kila kitu kinafanya kazi kwa wema. Everything works for good. Kila kitu kinafanya kazi kwa wema kwa wale waaminio. Mungu atusaidie sana. Protocol ya maombi tumeikosea sana. Na hata mimi nilikuwa nafanya haya makosa. Petro ambaye nimewasifia habari zake, siku moja akamsikia Yesu akiomba. Akamsikiliza, akamsikiliza. Na Petro ndiye pekee alikuwa na ujasiri wa kumuuliza Yesu maswali. Ilikuwa ni Petro, ilikuwa na Yohana, hao wawili. Wengine wote walikuwa wananungunika pembeni. Wakiwa na jambo inabidi wapitie kwa hawa jamaa wawili. Petro alikuwa ni jasiri kama Mkuria. Hana kona. Ndiye aliyemwambia Yesu, Bwana, sisi tulioacha vyote tukakufuata, tunapata nini? Kieleweke hapa. Kefa huyo. Si mnakumbuka ndiye aliyemgecha mtu sikio eh? Akisema nitakugecha amefanya nini? Ameshagecha tayari. Wakiwa na jambo lingine, ukisikia pale kwenye maandishi anasema wakati Yesu anasema mmoja wenu atanisaliti, anasema wakampungia mkono mwanafunzi apendwae ili kumuuliza, je, ni mimi? Huyo apendwae ni Yohana. Na nenda ukaangalie vizuri yale maandishi, aliyeandika ni Yohana mwenyewe, ndiye anayejiita apendwae. Usipojijua unapendwa, nani atakujulisha? Kwa lugha nyingine, hata wewe usipojipenda, nani akupende? Hakuna. Twende taratibu sasa. Petro akamwambia Yesu, Bwana, tufundishe kuomba. Mbona wewe tukikuona staili yako ya kuomba ni tofauti na sisi? Unajua kuna watu wanapambana kwenye maombi mpaka unahurumia. Siku moja niko pale Kirumba kwenye siku ya uamsho, tuko na mchungaji wa mtaa nyumbani kwake. Pastor akaja akaniambia, mchungaji, kuna mtu mmoja nakusihi tu umuone, tumembatiza, ni muumini ana miaka 2 hapa kwenye kanisa, tafadhali umuone. Tukatoka nje hapo kwenye nyumba ya mchungaji, Akaja yule dada, pastor amekaa hapa na yule dada yuko hapa na mimi niko hapa. Nikamuuliza, akanisimulia shida yake. Akaniambia amefunga sijui siku 3 kavu, hamna kitu. Akanisimulia jinsi alivyofanya mambo mengi. Mwisho nikamwambia, dada yangu, nasikitika kukuambia funga yako yote uliofunga, faida uliopata ni kutibu magonjwa ya mwili, maana funga ni tiba. Lakini haikuwa ya kiroho kabisa. Sasa pastor, kwa nini? Nikamwambia unatumia bunduki kuua nzi, tatizo lako ni dogo, hukufikia level ya kufunga. Ha? Najua kuna mtu ananitazama, pastor, kwa hiyo unamaanisha? Ngoja nikwambie, sisi wachungaji pia saa nyingine tunajiongezaga. Mtu anakutumia message, pastor, naomba Jumatano hii tufunge wote. Swali, nimetumia message na wangapi? Na kuna Wajumanne naye alipokea mara chache, lakini akijibu hivi ana lengo la kufundishia. Yule binti akauliza, pastor, mimi nilikuwa naombaje? Nikamwambia protocol, ulikosea protocol. Mzee Chifu Ludala yuko hapa, ni mwanajeshi mstaafu. Jeshini kuna protocol. Huwezi kuwa mtu wa chini kule kabisa ndio umekuja juzi kuruta, unakwenda kumwona meja jenerali. Unajipenda, utang'oa nyasi kwa meno. Rudi kwenye kitabu cha Mathayo hapo usikie haya maneno. Sura ya 6 fungu la 9 na la 10. Ukifika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Au mnaandika niongeze spidi. Sije kawa hamsomi, mnaandika kwa bidii. Mnaandika eh? Haya, ukishaandika sasa nitazame. Anasema hivi: basi ninyi salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Bali ninyi salini hivi. Wameomba protocol. Tufundishe. Sasa, mnataka niwafundishe? Ninyi salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Kwa nini uanze na hiyo kwanza? Yesu asema mmehitaji kujua protocol. Hiyo ndiyo siri yangu ambayo nafanya siku zote na maombi yanajibiwa. Najua protocol. Yohana wa Ufunuo alikuwa hajui protocol pia na yeye. Kuna siku moja alimuona malaika kwa ukubwa wake, akamsujudia. Umekosea protocol. Malaika hapigiwi magoti. Haleluya. Kwa taarifa yako, kwa habari ya nguvu amekuzidi, lakini kwa cheo umemzidi. Bado tuendelee kusoma kwa sababu kuna mtu anasema wewe mchungaji wewe, malaika si ana cheo kikubwa? Kati ya binti yako wa kazi na wewe, nani ana cheo kikubwa pale nyumbani? Si ni wewe? Yaani malaika ni watumishi wenu nyinyi. Wanawatumikia wale watakao urithi wokovu. Waibrania sura ya pili. Ya kwanza. Kwa hiyo yani ukikaa ikatokea hapo ulipo umekanyaga msumari ukachomwa, malaika anatakiwa ajibu hiyo hoja mbele ya Baba. Ulikuwa wapi hadi mwanangu akanyage msumari? We huku umejishusha hadhi. Sisi wanyonge. Tena kuna maombi tunayaombaga, ngoja niwaambieni tuyaache ache hayo maombi. Tuwanyonge mbele zako. Mnyonge. Mnyonge umepewa malaika. Tumewezeshwa na Kristo Yesu, unyonge umeisha. Haleluya. Bado kuna mtu hajanielewa. Ngoja niende kidogo zaidi ya hapo. Wakati wanafunzi wanasumbua sumbua watoto wadogo, Yesu akawaelezea mambo watoto wadogo, lakini kuna pointi moja mwandishi mmoja hapo wa Injili ameitaja. Anasema hawa msiwadharau kwa sababu baba yao kule mbinguni anapokea taarifa kutoka kwa malaika. Naongea na watu na binadamu. Yaani kitoto kichanga ukiona hakijapaliwa wakati kimelala ni kwa sababu kuna malaika anakilinda kisipaliwe na mate. Haleluya. Anasema wanatoa taarifa. Yaani kila siku kuna malaika anatoa taarifa. Kwenye nyumba ya fulani kuna mtoto wa miezi 6. Mungu anamuuliza, leo alikula chakula akashiba? Anasema ndio baba. Yule binti alijaribu kumnyanyasa yule mtoto wakati wazazi hawapo. Ulichukua hatua gani? Malaika anaeleza, nilienda kwa njia ya mawazo, Nikaingia kwa mzazi wake, nikamwahisha nyumbani. Kwa kabla tukio halijafanyika, mzazi akaja, binti akaogopa kumtendea vibaya mtoto. Mungu anamwambia super, umefanya kazi nzuri. Wewe huku nyumbani unasemaje? Nikawa machale akanicheza. Nikaona nirudi nyumbani. Ile narudi tu nikakuta ndio mtoto yupo kwenye karai. Hamna kitu. Kuna malaika aliogopa kupoteza kibarua. Sikiliza maneno sio ya kwangu nayasoma hapa, sikiliza vizuri. Kumtazama Mungu na katika mambo ya muhimu ni muhimu katika maisha yetu ya maombi vile vile. Mara nyingi maombi yetu ni dhaifu na yasiyo na nguvu kwa sababu yanatuhusu sisi wenyewe tu. Mimi, mimi, nisaidie mimi, nitendee mimi, nibariki mimi. Leo tukubali kujikosoa hapa. Ubinafsi ndio umejaa. Challenge nakupa. Ukipita barabarani ukasikia ambulance inapita, inapiga king'ora kile ya wagonjwa ile, unafanya nini? Mtu yeyote ambaye ana connection na Mungu na kuelewa jinsi Mungu alivyo na tabia yake, ambulance ikipita, cha kwanza ambacho utafanya, Mungu msaidie mgonjwa huyo. Tunaombeana kwa kujuana. Niwaulizeni wazee wa makanisa, mmesimama hapa wengi sana. Kwenye makanisa yetu kuna ni wagonjwa wote wanatangazwa kwenye matangazo ya wagonjwa? Tuache unafiki, tuongee ukweli. Anayetangazwa ni mtu anayejulikana. Fulani fulani ni mgonjwa, tumuombee. Lakini mna mtu yuko pale kanisani ambaye hawezi kutoa hata zaka shilingi 100 kwa sababu uchumi wake ni mdogo. Siku atakapoumwa hatujui anaumwa mpaka anapokufa ndipo tunajua fulani amekufa. Hakuna hata hiyo habari haipo. Nataka niwaambieni, hamwezi kujua yule ni Yesu katika umbo la huyo mtu. Ah, pastor hatukuelewi. Amesema yeye mwenyewe, kwa kadi mlivyowatendea wadogo ndugu zangu mmenitendea mimi. Ngojeni niwaambie kisa, sikupenda sana nikiseme, lakini baada ya kupewa ruhusa na yule muhusika nimeamua nikitumie kwa kuweka jina lake vizuri. Nilienda kumtembelea mama mmoja pale Dodoma. Kiukweli siku ambayo nakwenda kutembea kwake si kana kwamba nilikuwa kwenye plani ya kumtembelea. Nilikuwa nipo kwenye shughuli zangu za kawaida. Nikauliza, kuna mshiriki mmoja anakaa maeneo haya. Mtu mmoja akaniambia kwa kweli simjui vizuri. Jina lake nikalikumbuka. Tukashuka kwenye bodaboda, nikamuuliza mtu wa bodaboda, kuna mama fulani anakaa mitaa hii. Sasa ninamfahamu, naomba unipeleke. Tukaendesha gari tukafika sehemu ambayo gari haiwezi kufika tena. Tukapaki gari pembeni, tukatembea kwa mguu kama dakika 30. Tukafika kwa yule mama. Alikuwa yuko nje pale anatengeneza ile mboga ya kigogo ile kwa ajili ya kuikausha. Mnaifahamu vizuri mpaka muende Dodoma. Anatengeneza mboga yake pale. Kwa tumefika pale akanyanyua, akatazama. Akina nani hao? Tukaendelea kusogea. Akatazama, akashika kichwa. Pastor Mmbaga, ni wewe? Akamwambia ni mimi. Mmepotea njia? Unasikia hilo swali eh? Mmepotea njia? Akamwambia hapana, tumekuja kusalimia. Akasema Pastor, umenikosea kabisa. Nikamwambia kwa nini mama yangu? Umekuja bila kuniambia. Kwa nini? Nasema utakaa wapi? Nipeni dakika chache niende kwa jirani kaombe kiti. Unaelewa hicho kitu eh? Ana dhana yake kuhusu Pastor Mmbaga. Nitamweka wapi? Nikamwambia mama, hicho kitu unachokalia ni hicho na mimi nitakaa. Akachukua kile kiti chake baada ya kumbembeleza sana kile ambacho alikuwa amekalia pale, akanipa. Nimekaa lakini haridhiki. Laiti ungeliniambia, laiti ungeliniambia, laiti ungeliniambia. Nikamwambia masikiliza, mimi natoka kijijini, kwetu ni kijijini milimani. Hivi viti ambavyo umevidharau tunavitumia mpaka kule kwetu. Tena kwa Kipare tunaita vichumbi vya chasu. Wapare nao bure kabisa hapa. Yaani walichukulia hivi viti eti wanamiliki wao tu. Maana yake unajua ni viti vya Kipare.
Makabila yote wanavyo. Nikamwambia na sisi tunavitumia hivi kukaa. Sasa mtakula nini? Nikamwambia chakula hicho hicho. Tena nikawa namtania namwambia nina njaa hapa nilipo. Natamani ule ugali. Mama akawa tukakaa, akapika, kamaliza, akatuletea na ule mlenda wa Kigogo tuka nakula huku ananitazama reaction. Tumemaliza kula tunanyanyuka. Nikaomba ombi nikamaliza. Ile namalizia tu akanishika mikono miwili, sitasahau, akanishika mikono namna hii. Akaongea maneno haya: Mungu, mimi ni nani hata nimuombee mtumishi wako? Ila nasikia kuomba ndani ya moyo wangu. Umpiganie, umtetee, nenda naye. Akatoa machozi ya furaha, akamaliza, tukaondoka. Msione mpaka sasa hivi na survive. Yaani ukinigusa utapigwa na maombi ya mama wa Kigogo aliyeko Dodoma. Ndugu zangu, sema sasa mchungaji unamaanisha nini? Kuna picha ya Mungu tumeiweka kwenye akili zetu. Kwa tunaogopa kumsogelea kwa sababu ya picha tuliyoiweka. Kazi ya Yesu ambayo imemleta duniani, amekuja kufanya kazi mbili muhimu. Ya kwanza kabisa, kutukomboa kutoka dhambini. Ya pili, kutuonyesha picha ya Baba iliyopotoshwa. Mnisamehe sana na naomba msamaha na naamini kabisa mtanisamehe. Msione kwa nini natoa sana mfano wa ndugu zangu wa Tarime, ni kwa sababu nimeishi nao sana. Kaenda kambi maporini huko, milimani milimani huko. Mtu mmoja akatangulia kwenye ile kambi, akanichafua kweli kweli. Msimsikilize akija kuhubiri hapa. Ameharibika huyo. Hata hiyo Bugema anaosema amesoma hajasoma. Amesomeshwa na Roma, Italia. Si mmenielewa eh? Kwa hiyo niko pale kwenye makambi, watu wote wananitazama katika mkao wa kumsikiliza muasi fulani hivi. Nilipoanza kuhubiri siku ya kwanza, ya pili, mtu mmoja akanifuata, anaitwa Marwa kama sijakosea. Akanifuata akaniambia, mchungaji, kaa hapa hapa, usiondoke. Akamkamata jamaa mmoja akamleta pale kwenye kibweta kile ambacho tunajiandalia kwa nyuma. Akamwambia, Mura, ongea yale maneno yote uliyoongea kuhusu Pastor Mmbaga. Yaongee hapa. Unajua yale uliotuambia uyaseme hapa akiwa anasikia. Mimi mwenyewe nimeshikwa na butwa. Sasa kuna nini kimeendelea? Ndipo asema anaogopa kusema mimi nikwambia aliyotuambia. Alituambia wewe umesomeshwa na Roma. Mwisho nikamwambia lakini sasa tumesikiliza ulivyokuwa unafundisha, unafundisha neno la Mungu. Huyu ni mpotoshaji. Mchungaji, asante, tukutane kwenye kipindi kijacho. Ndume ikaondoka. Usipoelewa aina ya Mungu tuliye naye, hata kuomba kwako hutaona matokeo yake. Tumejengewa Mungu ambaye anatisha. Ni kweli Mungu anatisha, lakini kwa taarifa yako nikwambie, anatupenda kiasi kwamba akili zetu haziwezi kuelewa. Yesu anaposema Baba yetu uliye mbinguni, anataka kuambia ninyi mnamuendea kama mfalme, ila hamjui tayari mmekuwa watoto wake. Haleluya. Je, hicho kinaondoa ufalme wake? Anabaki kuwa nani? Mfalme. Wengine mnajua sana hii story ambayo napenda kuisimulia. Mtoto wangu aliingia ofisini kwangu bila kujali mimi ni pastor, alikuja kama baba, niko Tegeta hapo. Watu wamepanga foleni kuingia, hakujali. Mtu mmoja akamshika mkono, we mtoto, huoni sisi tuko kwenye foleni hapa tunaingia kwa mchungaji? Akamtazama, akakwanyua mkono, akaingia ndani. Na alivyokuja kwenye meza nilipokaa hapa hapa, niko na mtu ninaongea naye, nampa counseling, mimi nimekaa kwa huku. Hakukaa kwenye kiti cha watu wengine wanaokaa. Akatoka straight akaja huku moja kwa moja kuonyesha kwamba ana access kuliko wewe. Na alivyokuja automatic na mimi nikasogea kumsikiliza. Nikamwambia unasemaje? Sema chakula kimeiva, twende tukale. Nyie mnajua story ya mwana mpotevu.
Mwanampotevu aliamua ye mwenyewe kuchukua zile mali, ndivyo sivyo? Akaenda akatapanya, akaharibu kwa maisha ya nini? Ya anasa na uasherati. Pesa zikaisha. Akaenda kuomba vibarua, akapata mwenyeji mmoja tu aliyemhurumia, akampa kazi ya kulisha nini? Yule jamaa ambaye amempa ile ajira ana roho mbaya kweli kweli, maana hata chakula hamkaribishi. Masharti na mkataba wa kazi ni kwamba utakapolisha nguruwe wakishiba ndipo uje nikupe mshahara wako. Jamaa njaa imempiga, akiangalia nguruwe anakula kwa bidii zote, wanashiba, na nguruwe hachagui. Ukimwekea hata mtoto anakula. Yule jamaa akatamani kwamba ajilishe angalau na vile vyakula pale, lakini mwisho akakumbuka, natokea familia tajiri, sasa nitarudi, ila kule nimeharibu. Ndivyo ilivyo kwa mtu ambaye umekuwa kwenye dhambi kwa muda mrefu. Unapowaza kurudi kwa Kristo, kuna roho ya hatia inakuingia. Utaendaje kanisani? Utaendaje? Utarudije? Tena shetani anakuongezea kingine, anakuambia hata dhambi uliotenda ulitenda kwa makusudi. Na mimi na wa challenge wote wanaonisikiliza, ni nani kati yetu ambaye anatenda dhambi bila kujua? Tusidanganye, zote ulizotenda ulikuwa unajua. Mwisho jamaa akaandaa shairi, akaandika na mabeti yake, nitarudi kwa baba. Sijui shairi lilikuwa halina vina, lakini mbona kama vipo hivi. Nitarudi kwa baba yangu, nitamwambia nimekosa, kina kimekosekana hapo. Akaandika yote mbele zako, sijui sistahili kuitwa mwana wako, bali niwe kama nani? Mtumwa wako. Akaamua kurudi. Aliporudi babake alikuwa anamngojea. Nendeni mkaangalie tukio zuri ambalo linatokea. Baba alipomuona kwa mbali, sawa sawa, miguuni yuko peku, hana chochote pale. Alivyomuona baba, shairi likapotea. Baba ndiye akamwahi, akasema wewe ni mwanangu. Haleluya! Sikia maelekezo ya baba. Cha kwanza, mvalisheni vazi bora. Mtoto wa nyumba yangu havai nguo hizi. Huyu jamaa hajaomba avalishwe nguo safi, baba ndiye ametoa oda. Nini kinafanya oda iwe effective? Ni kwa sababu amerudi. Haleluya. Cha pili, mvalisheni viatu mguuni mwake, na kingine mvalisheni pete. Kila kitu hapa kina kazi yake. Nguo ni kuficha aibu ya mavazi aliyo nayo, na unapomrudia Kristo Yesu unavalishwa haki ya Kristo. Yaani mbele za Mungu unasimama kana kwamba hujawahi kutenda dhambi. Shida wewe unakumbuka dhambi zako, ila Mungu hazikumbuki. Haki ya Kristo ya kwanza. Kwa Mungu anapokuona akiulizwa, huyu mtoto wako aliwahi kutenda dhambi? Anasema sikumbuki. Mungu, hujui kabisa alikuwa kahaba? Sema huyu umechanganya. Shetani anakuja sema, baba usijidai, usikuite, unasema usijitoe ufahamu, hata video zake ninazo. Ndipo Mungu anasema kama mashariki na magharibi visivyokutana, na dhambi za mwanangu sitazikumbuka tena. Cha pili, mvalisheni viatu. Viatu maana yake ni nini? Hii habari ambayo tunaona tunavua viatu tukiingia ndani kwenye nyumba za watu, tuliiga kutoka Mashariki ya Kati. Zama zile mtumwa hata kama amepewa status ya kuitwa kama mtoto, haruhusiwi kuingia na viatu kule kwenye ile nyumba. Kwa ukifika zama hizo ukiona ndala zimejaa hapo nje, ni watumwa, ni idadi ya watumwa wa huyo baba. Ila watoto wanaingia na viatu mpaka ndani. Mwana mpotevu anavalishwa viatu kwa sababu status yake sio ya utumwa, ni ya mwana. Kwa lugha nyingine, we njoo mpaka chumbani, wengine wataishia. Pastor Lekundayo angekuwa hapa ni shuhuda wa hiki. Tulienda kwenye msiba wa kiongozi mkubwa wa serikali siku moja na pastor. Tukafika pale straight kwenye ule msiba, tukafanya ibada, tukamkuta yule mheshimiwa pale, lakini straight alichofanya, tulichukuliwa watu kama wanne, akatuingiza mpaka chumbani. Njoni hapa niwasimulie nini kilitokea hadi akafa huyu mtu. Kule nje kuna maelfu ya watu yako hapa. Kuingizwa mpaka chumbani maana yake umeambiwa wewe njoo hapa. Siwezi kuingiza watu wote, ila nyie Kuna area malaika hawakanyagi, ila wewe unakanyaga. Haleluya. Akisema baba yetu, anasema nendeni mkijua ni baba. Niwaulizeni wazazi mlioko hapa, ni kosa gani mtoto wako atafanya umkane kusia mtoto wako? Halipo. Baba mmoja ameletewa mtoto wake amejibadilisha jinsia kutoka mwanamume kwenda mwanamke. Aliumia, aliumia. Yule mzee unamuona anavyokazana kupambana na zile hisia, ameumia. Lakini kuna maneno aliongea haya ambayo nikasema nguvu ya ubaba iko pale pale. Alisema hivi, mwanangu umenidhalilisha. Umesikia sentensi hiyo? Amemkana. Mwanangu umenidhalilisha, umefanya nini mwanangu? Ubaba uko pale pale. Amejibadilisha lakini bado ni mwanangu. Sikiliza hiki hapa. Maombi yanayompendeza Mungu kwanza yanamtambua Mungu kuwa rafiki yangu mwaminifu ambaye ninatafuta kuwa na uhusiano naye wa kina kwa sababu yeye ni muhimu kwangu. Mmesikia pastor akituambia habari ya mchungaji alikuwa anamuita Mungu ikanga kanga. Waliokuwepo wale. Yule mzee ni kweli alikuwa hafumbi macho, historia yake tumeikuta na sisi. Wanasema alikuwa anaangalia tu juu hivi, anasema ikanga kanga. Huyu mzee mpasa alikuwa anasimulia hapa ambaye ameenda kuhubiri kwa Wamasai, yalimkuta pia mambo ya ajabu huko Masaini. Kuna siku Wamasai walimgeuka wakataka kumuua. Akakimbia, akakimbia alivyokimbia, kimbia kweli kweli. Akapanda mti. Wakamzunguka Morani hapo chini. Wakaamua kutafuta shoka wakate mti. Akaongea na Mungu kama rafiki, akamwambia Mungu, umeniokoa katika mengi. Cha leo ukishindwa hata siwezi kukulaumu. Maana Wamasai wenyewe wako hapo chini sasa wanakata mti. Yaani Mungu nakulaumuje maana mti unafanya nini? Unakatwa. Yaani hapo nakusingizia kipi? Wamama wa Kimasai wakapiga yowe hapo hapo. Achaneni na huyo mtu hapo juu, Wasukuma wamekuja, wameiba ng'ombe. Morani wakaachana na mpare aliyeko juu ya mti, wakakimbia kuokoa ng'ombe. Akamgeukia tena Mungu akasema, Mungu, hata jambo la leo ni la ajabu. Fika level ambayo Mungu anakuwa ni rafiki yako wa karibu, mnasimuliana story. Mtu mmoja alinikosoa vizuri na mimi nikafurahia alivyonikosoa, perfect, hakukosea. Akaniambia, mchungaji, nimekusikia kwenye mitandao ukihubiri na angalia YouTube unahubiri, kuna kitu kimoja unanikera. Nikamwambia haya, niambie. Kila siku nawaambia watu kwamba wewe ukihitaji hata ndizi ya kuchoma na kakuku huna hela, unamwambia Mungu. Mbona unamwambia Mungu vitu cheap? Nikamwambia ni best yangu. Sasa nimwambie nani? Nikakope? Nikikopa si mtaanza kunitangaza? Msimuone hivyo anahubiri na mdai 700,000. Saa ukinikuta naongea na Mungu kwenye gari naendesha, unaweza kusema huyu pastor mbona anamfanya Mungu kama tunapiga story, kuna kitu kimenikera, huwa namwambia Mungu nimekereka na huyu traffic aliyeko hapo mbele baba. Haachilii magari, tumepiga foleni namna hii. Natamani niwahi. Mungu atusaidie sana. Juzi tulikuwa hapa kwenye mkutano wa PCM, niko na watoto wangu hapo wawili, wote tuko kwenye gari. Ikatokea hivyo. Yaani foleni ni ndefu kabisa. Nikaa tu naongea namwambia Mungu, hivyo hiyo traffic huko mbele. Yule muongeaji yule mnayemfahamu yule anayeongea sana, yuko na mwenzake huko akacheka. Akamwambia, Dani, unacheka nini? Asema, baba, Mungu yuko wapi? Yaani unayemwambia yuko wapi? Akamwambia, si anasikia. Ndani ya sekunde chache magari hayo. Unaweza ukasema, pastor, kuna wakati unaomba Mungu hakujibu kwa wakati. Ndio. Asipofanya hivyo unasemaje? Na heshimu mapenzi yake. Kwani mimi ni nani mpaka nimbishie? Akisema no, no. Naomba ninukuu roho ya unabii kidogo hapa, usikie hii sentence ambayo niliwaambia kwamba nitainukuu direct kama ilivyo. Ni Gombo Ni Shuhuda kwa Kanisa gombo la 5, ukurasa wa 173 paragrafu ya pili. Nitasoma paragrafu ya 3, muda ukiruhusu huenda na ya 4, lakini nianze na hii ya kwanza. Kaa ukiwa umetulia usikilize. Mungu husikia kilio cha wanyonge na waliotubu. Haleluya. Wale wanaokwenda mara kwa mara kwenye kiti cha neema, wakiomba kwa bidii na kwa mioyo ya dhati kwa ajili ya hekima na nguvu za Mungu, hawatakosa kuwa watumishi wa Kristo walio hai na wenye manufaa. Kumbe protocol tunaikosea, tunakosa bidii, tunashindwa kumjua Mungu kama Baba. Anasema hivi, wanaweza wasiwe na talanta kubwa. Mwinjilisti, unanisikiliza hapo? Wanaweza wasiwe na talanta kubwa, lakini kwa unyenyekevu wa moyo na kumtegemea Yesu kwa udhabiti, wanaweza kufanya kazi nzuri katika kuleta roho kwa Kristo. Tuache kupimishana talanta. Acha tabia ya kuweka renki za utumishi wa Mungu. Sisi wote ni watumishi kwenye shamba lake. Ukiona nahubiri hapa haina maana kwamba mimi ni mkubwa kuliko wewe, hakuna. Ni kwa sababu tu nimepewa hii karama kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Hakuna kikubwa hapa chochote. Mimi na wewe tunakutana kwenye madhabahu ya Mungu mmoja. Na tukienda kwenye toba, Mungu haniiti Pastor Mmbaga, Mungu ananiita David Mmbaga. Naomba hesabu yako. Siendi kwa cheo pale. Sasa mimi ni mwinjilisti tu. Nani aliyekudanganya? Mimi na wewe tumepewa wote kuwa wana wa Mungu. Tena usije ukashangaa siku moja tukiwa mbinguni, Mungu ananiambia, we David Mmbaga njoo hapa. Muulize mwinjilisti Makala akuonyeshe Petro yuko wapi. Kwa hiyo nami naenda kwa mwinjilisti, bwana Kefa umemuona mitaa gani hapa? Anambia yuko hapo chini ya mti wa uzima, ndio nimemwacha hapo. Ngoja nirudie tena hii kidogo. Siku tutakapoondokewa na roho ya ukubwa na udogo tukawa wamoja, tutaona matokeo ya ujazo wa Roho Mtakatifu kuliko tunavyoweza kufikiri. Kilichofanya wasijazwe roho na kuwa na nguvu ya miujiza ilikuwa ni kugombania vyeo. Nani mkubwa miongoni mwetu? Yesu akasema mlikuwa mnagombania nini? Ameletwa mgonjwa, mkemee pepo, mmeshindwa. Badala ya kupambana ya kwamba nipate nguvu za Mungu, mnaanza kupambana nani mahiri kwenye kuhubiri. Mnagombania nani amebatiza watu wengi kuliko mwingine. Huo ndio ugomvi ambao mnafanya sasa hivi, badala ya kung'ang'ana ujazo wa Roho Mtakatifu. Mna habari ya kwamba kuna mtu mmoja ambaye anaweza kabatizwa mmoja, lakini nguvu aliyokuja nayo ni sawa na watu 1000. Mkutano aliobatizwa Mark Finley ulibatiza mtu mmoja ambaye ni Mark Finley peke yake. Baraza la kanisa lilimponda yule ambaye aliandaa mkutano, anasema umetuletea mhubiri gani? Aliyebatizwa ni mtu mmoja. Niambie, ni watu wangapi leo mzee Mark Finley analeta katika kanisa la Mungu aliye hai? Maelfu ya watu, mamilioni ya watu, sawa sawa, mamilioni ya watu. Wainjilisti, wazee wa kanisa mlioko hapa, wachungaji mlioko hapa, Mungu atupe moyo wa kuonana sisi wote ni sawa mbele za Mungu aliye hai. Usione hapa namhubiri mtu, najihubiri mimi. Usije ukatazama, lakini pasa sasa naongea na nani? Naongea na mimi mwenyewe. Na mimi pia kuna saa najiambia, wewe Mmbaga, acha kiburi. Sisubiri kumwambia mtu, na mimi najiambia mwenyewe, acha. Wewe ni mtumishi tu mbele za Mungu aliye hai. Acha. Wanaweza wasiwe na talanta kubwa, lakini kwa unyenyekevu wa moyo na kumtegemea Yesu, kwa uthabiti wanaweza kufanya kazi nzuri katika kuleta roho kwa Kristo Yesu. Wanaweza kuwafikia wanadamu kwa njia ya Mungu.
Paragrafu ya kwanza hiyo. Watumishi wa Kristo wanapaswa kuhisi kwamba kazi takatifu inahusisha nafsi zao zote. Juhudi zao zinapaswa kuwa kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo na si kujiinua mbele ya watu. Wewe usinione hivi naenda huko maeneo yote ninayoenda, kuna mahali nafika nadharauliwa. Niliwahi kufika mahali tu kitendo cha kuniona pale mimi ni mweusi wakabadilisha na kipindi changu. Wengine mnakumbuka hii story. Mama mmoja Marekani mweusi kwa uchungu, anapenda sana watu weusi, akaja akanichukua pembeni, akanambia wamebadilisha ratiba, lakini nitapambana mpaka urudishwe kwenye sehemu yako. Nikamwambia mama, hatupigani kwa maguvu haya. Asema mna wabaguzi wakubwa hawa, ona walivyojipanga. Nikamwambia acha wanipe cha kwangu masaa hayo hayo tu. Nilipewa asubuhi na ni msimu wa baridi, hakuna watu wanaokuja. Na wakati huo nilikuwa hata sijamaliza masters, ni mwanafunzi ndio nasoma masters. Kwa hata CV yangu ikisomwa inasoma ni mwanafunzi wa masters. Nasema mpeni tu kipindi hapo. Nikapewa, na kweli siku ya kwanza walikuja watu wachache. Katika waliohudhuria wengi walikuwa ni weusi, na nadhani kwa sababu waliona ni ndugu yao aliyehudhuria pale, mzungu alikuwa ni mmoja tu. Nikamaliza presentation yangu. Nilipomaliza, yule mzungu mmoja ndiye aliyeita wenzake. Akawatumia message akamwambia, nyie kwa kweli mnakosa, njoni. Asubuhi nyingine naenda nakuta karibia nusu ya kanisa wamejaa weupe. Wana tabia kusema sisi tukihubiri tunapiga kelele, lakini sikushushwa mimbarani. Kuna saa kamori kanapanda natamani kupiga kelele na najikumbushia, uko nchi za wenzako, punguza. Unasema sasa mchungaji, hii ina maana gani? Ngoja nikwambie. Kuna saa Mungu akidetect, akihisi kakiburi kanapanda, ataruhusu watu wakushushe ili kuponda kale karoho ndani yako. Ukiona usije kusema Mungu kwa nini umeruhusu hivi? Mwambie asante maana umeruhusu, kuna jani linaota, umelimwagia dawa, asante. Ni chungu lakini iruhusu iende hivyo hivyo. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Anasema mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yenu sadaka na dhabihu kwa ajili ya Mungu, kuwa harufu ya manukato. Mwanadamu kwa matendo maovu alijitenga na Mungu, lakini Kristo alitoa maisha yake ili wote wanaotaka waweze kuwekwa huru. Sikia hii ya mwisho sasa. Hakuna mahekalu madogo. Narudia. Hakuna mahekalu madogo yanayoweza kuonekana kwa nje, yani mahekalu ya ibada ya sanamu. Tuko sawa sawa eh? Yawezekana kusiwepo na taswira au picha inayoweza kuonwa kwa macho, lakini bado tunaweza kuwa tunaabudu sanamu. Kivipi? Ni rahisi kutengeneza sanamu, mawazo au vitu vinavyopendwa kama ilivyo kutengeneza miungu ya mbao au mawe. Maelfu wanadhana potofu juu ya Mungu na sifa zake. Nirudie. Maelfu wanadhana potofu juu ya Mungu na sifa zake. Kwa hakika wanamtumikia Mungu wa uongo kama walivyokuwa watumishi wa Baali. Je, tunamwabudu Mungu wa kweli kama anavyofunuliwa katika neno lake, katika Kristo, katika asili, au tunaabudu sanamu ya kifalsafa iliyowekwa mahali pake? Mungu ni Mungu wa ukweli. Haki na rehema ni sifa za kiti chake cha enzi. Yeye ni Mungu wa upendo, wa huruma, tena huruma iliyojawa na upendo. Ndivyo anavyowakilishwa katika mwanawe Mwokozi wetu. Yeye ni Mungu wa subira na ustahimilivu. Ikiwa huyo ndiye Mungu tunayemwabudu na ambaye tunatafuta kuiga tabia yake, basi tunamwabudu Mungu wa kweli. Ila kama una picha Mungu mbabe anayesubiria ukosea kutandike, una sanamu yako. Kama unamwabudu Mungu mbabe kwenye akili yako anasubiria tu ukosea kufanya nini? Akuchape.
Kwenye maombi yako ukiomba unasema mimi nimekosea nini, mbona sijibiwi? Nimekukosea nini? Dhambi gani niliyofanya mpaka mimi usikii maombi yangu? Una sanamu ya Mungu mbabe Baali. Baali ndiye ambaye akiona watu wako hivyo anasikia maombi yao. Kwa mfano, kama unafunga ili kwa kuumia kwako ndio Mungu akusikie, sio Mungu unayemtumikia. Una sanamu yako inaitwa Baali. Baali ndiye alikuwa anajibu maombi kwa mateso ya watu. Ndio maana wakati wanaomba walikuwa wanajikatakata. Wamwambie ona mpaka damu zinatutoka. Mungu ninayemtumikia mimi anasema njoni tusemezane. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kuliko theluji. Mungu ninayemtumikia mimi ni yule Mungu ambaye anasema umepigwa sana, yatosha sasa, njoo. Bahati mbaya makanisa mengi siku hizi yamekuwa katika mfumo wa kibiashara. Hata sadaka zinatolewa kwa vitisho kwamba kwa ombi lako ili ujibiwe utoe 200,000. Mungu ninayemtumikia ni Mungu anayesema kuna mjane ametoa senti, huyo ametoa kuliko wote. Ni Mungu ambaye namuona wakati Zakayo ametengwa na kanisa lake. Tumeelewana hapo eh? Ushirika umefanya nini? Hafai, ni mchafu, alienda akakaa naye akala pamoja naye. Ukisikia Yesu anatuhumiwa kunywa pombe ni kwa sababu alionekana baa. Hamjasoma andiko linasema huyu ana pepo, rafiki zake ni wenye dhambi. Yesu akawaambia, Yohana Mbatizaji amekuja anakula na kunywa, mkasema mlafi. No, alikuwa hali, sorry. Alikuwa hali, wakasema ana nini? Ana pepo. Mimi nimekuja nakula na kunywa, mkaniita nani? Mlevi, mlafi na mlevi. Vitu viwili Yesu. Hakuna sifa mbaya kama kwambia ndume inakula hii. Alafu mwisho akasema ni mlevi huyu. Ina maana walipomwona katikati ya walevi wamekunywa pombe, wamelewa, wengine mpaka wanamsogelea Yesu, besti yangu wewe. Farisayo akapita sema, nani wewe? Yesu sasa yuko na nani pale? Yule anayemshika nani sasa? Cha pombe yule sasa. Hata wanaomfuata hatuwaelewi. Wanafuata mtu ambaye anakaa na wenye pombe. Ndugu zangu, baada ya hapa nataka ubadilishe mtazamo. Yeyote unayemwita mdhambi anayenuka, huyo ndiye harufu yake inasababisha Yesu amfuate kwa haraka sana. Ikiwa nyuki inafuata harufu ya marashi, Yesu anafuata harufu ya dhambi. Kazi yake ni nini? Anahitaji amuokoe huyo mdhambi. Na wa kwanza ni mimi na wewe. Nikiona mateja wako kule wamejitunga masindano, wako wamechoka sana, huwa si zamani kabla sijaelewa neema, nilikuwa nikiwaona nasema hey, wameharibika hawa, ona liteja. Siku hizi nikiwaona nasema oh, yule ni mimi kabla sijaokolewa. Yesu asingeliniokoa na mimi ningekuwa kama yule. Una picha ya Mungu gani? Ukitaka protocol ya maombi ikamilike, nenda ukaombe ukijua unamwomba dadi, Baba yetu uliye. Marko pekee, napokwenda kumalizia, Marko pekee ndiye ameandika, Marko peke yake, kwamba wakati Yesu yuko pale Getsemani anaomba, kumbe hakulia baba yangu ikiwezekana kikombe kinipite. Mathayo ndiye ametuandikia hivi. Mathayo aliandika katika lugha fulani. Marko anasema lugha aliyotumia alilia Aba. Paulo anasema niye huko mnavyosema Aba Aba na Baba hamjaelewa. Anasema na roho wa huyu wa Kristo anapoingia ndani yenu na nyie mnalia Aba. Daddy. Kuna tofauti ya father na daddy. Father ni mwanaume yeyote anayeweza kumpa mimba mwanamke, hata kichaa anaweza. Na kwa bahati mbaya sana, mtakuwa mashahidi, wanaume, Mungu atusaidie, mwanaume anaweza kumpa mimba kichaa, eh? Lakini huwezi kuona mwanamke mwenye akili timamu akazaa na kichaa, eh? Unajua ni kwa nini? Wanawake ni emotional.
Wao kila kitu wana connect na hisia, wana kinyaa. Ha? Kichaa. Kwa hiyo kitendo cha kuitwa baba usidhani kwamba inatosha. Mwanaume yeyote ambaye anajua kumpa mimba mwanamke, huyo ni baba. Kwa hiyo hakuna mgogoro hapa. Kuitwa dadi ina gharama. Dadi inakubidi ujue kutunza mimba. Mkeo anakuambia kaniletee limao kwa sababu ya mimba inamsumbua. Unaenda kulileta, ukifika anakuambia chungwa, na bado uende kuleta. Anakuambia ndizi, umewahi kabisa na ndizi unaleta, mama kula. Kabla hajaipokea anakula tu kidogo, nasikia kutapika, anachana nayo. Father atasema hivi, sikuletei tena, huwezi kunisumbua mimi namna hii. Daddy atasema pole, unatamani nini tena? Haleluya. Father, mke anasumbuliwa na mimba kila sana. Oh. Father, usinichanganye. Baba, lakini nasikia kichefuchefu. Mama yangu alikuwa na mimba lakini hakuwa hivi. Jikaze. Daddy. Mke anafanya kwa sababu mwanaume ameumbwa kuleta solution. Daddy sasa anachukua simu. Dokta, mke wangu ana mimba ya miezi 3, anatapika sana. Nifanyeje? Ah, hiyo ni kawaida, ni kawaida mzee. Ndio ukubwa huo. Namshukuru sana Dr. Mtango. Msione namsema sana. Nimempigia simu niko Kitundu wakati nikamwambia dokta, hatulali hapa. Mama anatapika sana, akaniambia kesho mlete. Alitundikiwa drip hii. Kwisha. Daddy, mtoto akienda choo kwa father, ile akisikia tu ile chukua, chukua, chukua. Father, sorry, father. Father ndiye anapeleka haraka. Ila daddy anajua pa kuchungulia. Ni hewa au daddy huyo. Pampers zimewaharibu siku hizi, mnatumia Pampers, mmeharibika sana na Pampers. Kuna kitu kinaitwa nepi nyeupe, ina kama kitaulo taulo hivi kidogo. Alafu kuna pini, Pastor Mjema, zina kifungo cha plastiki kwa juu namna hii. Unaikumbuka hiyo eh? Alafu kina kipepeo. Daddy anajua namna ya kuikunja ile nepi vizuri. Nepi inakunjwa kwa staili ya pembe tatu. Na mtoto unamuweka kiuno kinakuwa hapa kwenye hii sehemu ya juu. Mpe father. Atageuza ile sehemu ya juu ndio itakuwa hapo. Sasa sijui atafungaje. Ukimfunga mtoto nepi unatakiwa utangulize mkono chini. Daddy ndiye anaweza kufanya hiyo. Father hawezi. Maana yake ni nini? Kama pini inanichoma, inichome mimi kwanza, isimchome mtoto. Ndio maana Kristo alikufa msalabani ili adhabu ya dhambi iwe kwake, wewe uwe salama. Anameleta picha ya baba halisi. Naomba usimame ninapoongea maneno haya. Asema ninyi mnapoomba muombe Baba yetu. Baba yetu. Kila aina ya mashambulizi yanayokupata yanampata yeye kwanza. Haleluya. Haleluya. Yanampata yeye kwanza. Pastor Mjema hapo ndani nikamwambia, Pastor, ukitaka watu watoe sadaka vizuri, unakumbuka, they must fall in love with Jesus. Wampende Yesu kwanza. Mungu atusaidie. Mungu wetu yeye mwamba, kimbilio taabuni, Msaada penye shida, ulio karibu sana. Mwamba wetu, mwamba wetu kutupumzisha, yu kivuli kuburudisha, yu mwongozi katika njia, kimbilio taabuni. Sikiliza hii fungu la tatu, iwayo yote yeye tu, kimbilio taabuni. Twamjua yeye mlinzi aliye karibu sana. Maana yake ni nini? Hata kama nipo kitandani naumwa, sitamwacha. Yaani iwayo na iwe, sijali. Nimeomba amenijibu kwa wakati, I don't care. Amejibu hajajibu, atabaki kuwa Mungu. Ameleta nachomwomba, hajaleta, cheo chake kiko pale pale. Yeye ni kimbilio taabuni. Naona maadui zangu wamesogea mpaka hapa, haina maana yuko mbali, yupo karibu. Macho yangu yanaweza yasione, lakini haimaanishi hayupo. Iwayo yote yeye tu, kimbilio taabuni, twamjua yeye mlinzi aliye karibu sana. Mwamba wetu,
Mwamba wetu
kutupumzisha, yu kivuli kuburudisha, yu mwongozi katika njia, kimbilio taabuni. Usikosee protocol hii katika maombi. Unapoingia kwenye maombi, muone kama dadi, muone kama baba. Unapowaza juu ya uwezo wake wa kukupatia, kukujibu, utajiri wake, muone kama mfalme, maana ana kila kitu. Unapowaza atanisikiliza au hanisikii, na jiona nina dhambi sana, muone dadi. Haleluya, haleluya, dadi. Muombe msamaha leo kwa kumuona mbabe. Muombe msamaha leo kwa kumuona kama vile yeye anakuadhibu kwa kuwa una dhambi sana. Muombe msamaha leo. Mwambie nisamehe, nilikuona tofauti, leo nimekuona katika sura nyingine. Uko umenitazama namna hii, leo tutabadilisha staili ya maombi tuliyozoea ya watu wengi kuomba. Leo tunabadilisha kabisa. Naomba hivi unavyonitazama, unayeangalia kwenye television na mlioko hapa, naomba uniangalie jinsi ninavyoongea ili ingie kwenye moyo wako. Katika akili yako naomba uone Mungu anayeleta tabasamu akiwa amekutazama wewe. Jenga picha ya Mungu ambaye wewe unapoingia kwa woga kwake anakutazama na tabasamu, anakuambia njoo, njoo, njoo. Siwezi kusahau tulifanya makosa darasa zima, tukawa tunaadhibiwa wote viboko na tulikuwa wengi. Kwa hiyo tumeenda kwenye ofisi ya mwalimu mkuu, ameomba msaada ya walimu wengine wamsaidie kuchapa. Tupo kwenye foleni tunachapwa, kwenye foleni tunachapwa, tunachapwa, tunachapwa. Mwalimu mkuu akasema haya, kuanzia hapa kwenda huku nendeni upande huko mwalimu fulani. Waone nini? Mimi nikawa kundi la mwalimu mwingine, nipo kwenye foleni, mwalimu yule akaniona, akanitazama. Ni mwalimu ambaye wakati mimi niko shule ya msingi aliniita nyumbani kwake, nikamwombea mtoto wake ambaye alikuwa ni mgonjwa, akatapika kitu cheusi akapona. Nipo kwenye foleni anichape. Niko primary wakati huo, alivyonitazama tu hivi akasema, David. Nikaenda, akanivuta, akaniambia nakutuma fimbo nje, ila ndio uondoke. Rudi kwenye mstari. Nikarudi. Watu wengine wajabu. Na wewe umekosea David, wewe umekosea na wewe. Amenigeuzia kibao hapa sasa hivi. Na wewe umekosea. Leo nitakunyoosha. Nenda kaniletee ile fimbo nzuri nje. Nenda. Mungu anakutazama hivi anasema, "Hey, mwanangu yupo kwenye list. Nilitaka niongee mkiwa mmesimama. Mnisikie hii. Uwepo wako kwenye eneo hata kama ilikuwa linapigwa kwa sababu ya madhambi yao, ukiwepo Mungu akikuona anaacha. Pasta, mimi sikuelewi. Nenda Sodoma na Gomora ukaulize. Aliulizwa, ukikuta 15 anasema nitaacha. Kama na wanangu 15. Bahati mbaya, mna habari alikuwa mmoja tu. Naongea na watu wana binadamu. Nyie mnajua walikuwa wangapi? Watatu eh? Hamna kitu, alikuwa mmoja tu. Wengine wote bure. Yule mama alikuwa bure akawa jiwe. Watoto hao wawili walikuwa wahuni wakubwa, walilala na baba yao. Tena walimlewesha kwanza. Walijuaje kwamba mwanaume ukimlewesha anatembea na mwanamke yoyote kama walikuwa hawana hiyo tabia? Mungu atusaidie. Baba yetu, dadi, simama hivyo hivyo. Hivyo hivyo ulivyosimama, sikiliza dua hii. Alafu ndipo utaomba maombi yako mwenyewe. Isikilize na isoma kama ilivyoandikwa. Baba yetu mwema wa mbinguni, wewe ndiwe Mungu, wewe ni muweza, mwenye kujua yote, wa ajabu na uliye mkuu. Wewe ni mwema na wa ajabu. Wewe ni kweli, haki na upendo. Tunatamani kukujua wewe zaidi sana. Tunataka kuthamini kila siku tabia yako, uwezo wako, tukujue wewe na mapenzi yako. Tunaomba utukomboe kutoka katika mtazamo wetu wa ubinafsi, na yafanye maombi yetu yawe ya kukutanguliza wewe. Katika jina la Yesu tunaomba, amen. Bwana, ufalme wako ndio chombo pekee cha kiserikali tunachotaka kuweka kiapo cha utiifu kwake. Utawala wako ni wa upendo, kweli, haki na uadilifu. Mawazo, mipango na mbinu zetu si kamilifu, lakini mapenzi yako daima ni makamilifu. Tunaomba ufalme wako uenee katika mioyo na maisha yetu leo. Tunaomba utujulishe wewe ulivyo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Fumba macho yako na kuachia dakika chache za toba. Omba msamaha. Endelea kutubu. Wale mnaofuatilia kwa njia ya mtandao, na wewe pia ungama pale ulipomwona Mungu katika picha ambayo sio.
Na wimbo ambao nitauimbisha kutoka hapa mbele ufanye kuwa sehemu ya ombi lako. Na baada ya maombi ya moyoni, piga magoti sasa. Baada ya maombi ya moyoni, tafuta nafasi upige magoti sasa. Hakuna rafiki kama Yesu. Hakuna, hakuna tabibu mwingine wa rohoni. Hakuna, hakuna Yesu, Yesu ajua shida zetu, daima ataongoza. Hakuna rafiki kama Hakuna,
Yesu. Hakuna, hakuna.
hakuna, Asante kwa msamaha wa dhambi. Asante kwa kuwa kila mmoja ametubu kwa picha mbaya aliyokuwa nayo. Tulijenga sanamu fulani ndani ya mioyo yetu, kumbe sivyo ulivyo. Hata Eliya aliposikia ngurumo na kelele na radi, alidhani huko ndani ya hizo ngurumo, lakini mwisho ikaja sauti ya utulivu. Kumbe ulishamwambia, mimi ni Mungu niliyetulia, sina papara, natenda vitu sio kwa msisimko. Ninakutukuza maana hata Musa alipokuomba, nionyeshe utukufu wako, jitambulishe kwangu, nikuone uso. Ndipo kamwambia, utakaposikia nikitangaza jina langu. Lakini ulitangaza maneno yako haya, Mungu, Mungu mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira. Kumbe ndivyo ulivyo. Tumekutenda dhambi, tumekuwa waoga kuja kwenye maombi, tukiogopa kwamba utatuhukumu kwa madhambi yetu. Kumbe uko tayari kutubadilisha. Tumekuja tukiungama leo, lakini pia tunaomba ushindi wa dhambi. Ninakutukuza maana hata ambaye anaomba kwa ajili ya uponyaji alidhani humponyi kwa vile unamchukia. Leo umemwambia, mwanangu, nakupenda, niko tayari kukuponya. Mpatie uponyaji na akaliinue jina lako. Ninakutukuza maana wewe ni Mungu. Wakati watu wote wamefumba macho, ikiwa upo katikati yetu hapa na unasema, mchungaji, mimi niko tayari kwa ajili ya ubatizo Sabato ijayo, nyosha mkono wako mahali ulipo, hata kama uko kule nje, popote ulipo, nasema mchungaji, niko tayari. Asante sana, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Nyosha tu mkono wako, nasema niko tayari kubatizwa, niko tayari kubatizwa. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Wakati watu wengine wakiwa wanatoka, nyie wote mlionyosha mikono mtakuja hapa mbele pembezoni tu kulia kwangu kwa ajili ya maelekezo rasmi. Ukiwa umenyosha mkono hivyo hivyo, ninaombi kwa ajili yako. Baba, tazama mikono iliyonyoshwa juu, iunganishe na mkono wako wa neema. Wape ujazo wa Roho Mtakatifu na ushindi wa dhambi. Shusha mkono wako. Baba, ikiwa kuna yeyote amekuja hapa akiwa mgonjwa, aondoke akiwa amepona. Ikiwa kuna aliyekuja akiwa na moyo wa huzuni, aondoke na furaha. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.